Waandishi wa habari wanawake wamejengewa uwezo wa kufahamu dhana ya kidemokrasia na taasisi zinazosimamia utawala wa kidemokrasia hapa nchini. Mafunzo hayo yaliandaliwa na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kwa kushirikiana na vilabu vya waandishi wa habari Tanzania ambayo yamefanyika mjini Dodoma. Mratibu wa mafunzo hayo Selemani Pingoni amesema kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo ili kuwawezesha kuandika habari za kweli na zenye ushahidi.
Nzuri tuhakikishe kwamba watu ambao tunafanya nao kazi ni waandishi wa habari wanawake. Kwa nini? Moja, kujenga uwezo wa waandishi wa habari wanawake. Kwanza kabisa kufahamu dhana ya demokrasia na utawala wa kidemokrasia. Lakini pili, kufahamu taasisi zinazosimamia utawala wa kidemokrasia hapa nchini Tanzania. Lakini sambamba na madhumuni hayo, pia kuhakikisha kwamba habari ambazo waandishi wa habari wanawake wanaziandika kuhusiana na masuala yanayohusiana na utawala wa kidemokrasia ni habari zenye kiwango cha ubora kinachokubalika sio tu hapa nchini lakini pia katika ngazi za kimataifa, kwa maana kwamba ni habari ambazo kwanza ni za kweli, lakini pili ni za kiuchunguzi na zenye ushahidi, kwa maana kwamba tunazungumzia evidence based journalism. Na wakati wote wahakikishe kwamba katika kutekeleza majukumu yao wanazingatia sheria na kanuni zinazoratibu kazi zao.
Mary Mwita ni mwanachama wa TAMWA aliyekuwa mwezeshaji katika mafunzo hayo. Amesema kuwa wanawake hufanya kazi kwa uaminifu.
Imeona mbali kwamba ukimpatia mwanamke mafunzo, kwanza anatekeleza vyema na anafanya kwa uaminifu zaidi. Sio kwamba wanaume hawafanyi kwa uaminifu, lakini wanawake ni waaminifu, watafanya, wanaweza kuwafuatilia, wanaweza kufanya investigation kwa uaminifu zaidi. Lakini pia ni kuwajengea uwezo masuala ya demokrasia na utawala bora, ili waweze kuripoti vizuri kuhusu masuala ya sheria na masuala ya sera na kugusa mihimili muhimu kama vile mahakama, bunge, tume ya uchaguzi. Lengo ni kuwapatia wananchi habari sahihi kwa ajili ya kubaini nini sheria inasema, kama ni tume ya uchaguzi, je, taratibu zinazofanyika kwenye tume ya uchaguzi zinakwenda sawa. Lengo ni kwamba wawezesha kushiriki kwa mfano kwa uchaguzi wakiwa wanajiamini kwamba serikali yao ni huru. Na Tanganyika Law Society kwa kushirikiana na Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari nchini Tanzania wameshirikiana kuwawezesha waandishi wa habari kuweza kujua sheria husika, kama ni sheria za uchaguzi, kama ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ni namna mahakama inavyofanya kazi. Waandishi wakiwezeshwa kujua mahakama inaendeshaje kesi, kwa nini kesi zinachelewa, na bunge ni sheria ambazo zinapitishwa, je, ni zinamfavor mwananchi. Ni rahisi kwamba mwandishi ataenda kueleza na mwananchi atasikiliza na ataweza kutoa maamuzi kuhusu viongozi ambao wanaongoza nchi ama wanaoongoza wananchi.
Dina Maningo ni miongoni mwa waliohudhuria mafunzo hayo. Amesema kuwa mafunzo hayo yamemjengea uwezo kuandika habari za sera, kanuni na sheria.
Mafunzo haya yatanisaidia. Kitu ambacho kimenivutia ni pale ambapo mwezeshaji ametukumbusha wajibu wetu waandishi wa habari, tunapokuwa tunaandika story tunarejea, kwa maana ya kurejea katika sera, sheria na katiba. Unapokuwa unarejea kwenye zile sera, sheria na katiba, maanake unaipa story yako nguvu kiasi kwamba hata kama kuna mapungufu, serikali ikionyesha moja kwa moja inakuwa unafanya uwajibikaji. Na kitu kingine ambacho nimejifunza pia, nimeweza kujua taasisi za kidemokrasia na lakini pia masuala ya utawala wa kidemokrasia, vitu ambavyo nilikuwa naviona ni vigumu, na masuala ya kisheria ni magumu sana, ambayo tumekuwa tukiamini kwamba yanawezeshwa na watu ambao ni wanataaluma, lakini hata ambao sisi ambao sio wanataaluma Tuna uwezo wa kujifunza kupitia wakufunzi ambao ni wanataaluma kwa maana ya mawakili na wakatusaidia. Sasa matumaini yangu ni kwamba mafunzo niliyoyapata sasa ninaenda kuyatumia vyema kwa maana ya kuandika habari, kuibua habari ambazo zinahusiana na masuala ya sera na sheria. Kwa mfano kama mkufunzi alivyoeleza, ametukumbusha wajibu wetu, kwa maana ile sera inayomtambua mzee, sera inamtambua, lakini mpaka sasa haijatungiwa sheria.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.